KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Dharwesh.
Hujambo mtazamaji, ikiwa ni siku ambayo wabunge waliokwenda huko The Hague Uholanzi walibakia wamezubaa baada ya uamuzi wa mahakama hiyo kufanya vikao vya faragha.
Naam, katika juhudi za kuhakikisha usalama wa mashahidi, aidha ni siku vile vile ambayo halmashauri ya utozaji wa ushuru humu nchini imefanya msako wa maduka ya jumla yaliyopandisha bei ya bidhaa za kimsingi ambazo hazikuhusishwa katika ada au malipo ya ushuru ya VAT.
Na bila shaka ni taarifa za ukweli na uwazi zinazoanza hivi sasa na vidokezo.
Sasa shahidi wa kwanza kutoa ushahidi wake dhidi ya William Ruto na Joshua Arap Sang kutoa ushahidi wake kwenye vikao vya faragha.
Wafanyikazi zaidi ya 500 wafurushwa kutoka jumba la Jogoo ili kutoa nafasi kwa afisi ya inspekta mkuu wa polisi.
Mti wa oda ndio tegemeo la pekee kwa jamii ya wafugaji wanaopania kujishughulisha na kilimo huko Moyale.
Na michezoni, dimba la raga la Safaricom Sevens kuanza rasmi hapo kesho katika uwanja wa Kasarani.
Marhaba. Kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, basi tunakunjua jamvi la taarifa za KTN leo, ambapo tunakupeleka moja kwa moja hadi The Hague nchini Uholanzi, ambapo vikao katika mahakama ya jinai ya kimataifa ICC vinaendelea. Kwa sasa tunajiunga na nani, Mashirima?
Tunajiunga naye Zubeida Koome aweze kutupa taarifa zaidi kuhusiana na matukio ya leo.
Naam, shukran sana studio. Mtazamaji, hadi atakapokamilisha ushahidi wake, vikao vya kusikiliza ushahidi unaotolewa na shahidi nambari 536 vitaendeshwa faraghani. Haya ni kulingana na uamuzi uliotolewa na Jaji Chile Eboe-Osuji baada ya kushauriana na majaji wenzake. Itakumbukwa kwamba jana alitoa onyo kali kwa wote wanaojaribu kuingilia kwa vyovyote vile ushahidi unaotolewa na shahidi huyu kuomba majaji hawa kulinda usalama wake. Jitihada za mawakili wa washukiwa za kutaka ombi hili kutupiliwa mbali ziliambulia patupu.
The International Criminal Court is now in session.
Ni uamuzi mpya wa majaji wa Trial Chamber 5A ambao umeafikiwa saa chache baada ya onyo kutolewa dhidi ya kuingilia kwa vyovyote vile ushahidi unaotolewa. Maana kwamba kuanzia sasa hadi shahidi huyu akamilishe ushahidi wake, vikao vitafanyika faraghani.
The thrust of the allegations against my client should be publicly heard because we are intending, it's very important to us that we want to publicly expose the lies in this case. And that should not be hidden between these four walls of this courtroom. That is something that the people of Kenya and the international community and those that have come thousands of miles, including the family of William Ruto, have a right to hear.
The public will understand if it is the case that efforts are being made by some people to reveal the identity of witnesses with the obvious intent of discouraging the witness or such witnesses to testify.
Yote haya yamechochewa na picha na maelezo yaliyosambazwa kwenye mtandao wa jamii yakihusishwa na shahidi huyu ambaye sasa ameiomba mahakama kulinda usalama wake.
There's no risk to this witness in our respectful submission. She is in VW care and she's been relocated. I don't see how, given what the prosecution said yesterday had entered the public domain, why now the hearing should suddenly, the shutters should come down and the hearing be put in closed session. In fact, the reality would militate in favor of the opposite result, that all the testimony should be public.
Uamuzi huu ulikuwa pigo kwa upande wa washukiwa ambao jitihada zao za kutaka ombi la upande wa kiongozi wa mashtaka kutupwa nje ziliambulia patupu.
It is unfair considering that in principle the whole trial should be conducted in the open.
Indeed, her psychological well-being, and that definitely has an impact on the manner in which she would testify, will be very seriously impacted by the kind of measures that she gets.
Jaji Osuji alifafanua kuwa japo umma una haki ya kusikiza na kufuatilia ushahidi unaotolewa mbele ya mahakama kwa mujibu wa kifungu cha 67 cha mkataba wa Roma, ni jukumu lao kulinda maslahi ya mashahidi jinsi ilivyonakiliwa chini ya kifungu cha 68 kipengee cha kwanza cha mkataba wa Roma. Kipengee hiki kinasema mahakama sharti ilinde usalama na maslahi ya mashahidi kila wakati bila kubagua umri wala jinsia, bila kukirahi wala kukiuka haki za washukiwa za kufanyiwa kesi kwa njia huru. Wabunge wa Kenya walio hapa jana walimuomba msajili mkuu wa mahakama hii kufafanua kinachoendelea, wakisisitizia haki zao. Na leo baada ya uamuzi kutolewa, wakaingia faraghani kujadili watakachofanya sasa, ambapo hawataweza kufuatilia vikao. Ikizingatiwa kwamba haijulikani ni lini shahidi huyo atakamilisha ushahidi wake. Wabunge wa Kenya walioandamana na naibu rais kuja hapa, ambao hawajaonekana kuridhika, aidha watachagua kusubiri au kurejea nchini Kenya hadi vikao vitakapokuwa wazi kwa umma. Mimi ni Zubeda Kome nikiwa Den Haag nchini Uholanzi.
Naam, tukitoka huko Den Haag nchini Uholanzi turejee humu nchini ambapo baadhi ya maduka makuu ya jumla huenda yakachukuliwa hatua na kufunguliwa mashtaka kwa kupandisha bei ya bidhaa ambazo hazikuathirika na kuongezeka kwa asilimia 16 ya ushuru wa thamani unaotozwa bidhaa muhimu, yaani VAT. Haya ni kwa mujibu wa halmashauri ya utozaji ushuru humu nchini KRA, baada ya maafisa wake wakuu kufanya operesheni katika maduka ili kuweza kujua bei ya bidhaa mbalimbali inavyouzwa katika maduka hayo. Kwa ujumla ya wauzaji 9 walikamatwa kwa kupandisha bei bidhaa ambazo hazikustahili kuongezwa bei hiyo. Alimanzu na taarifa zaidi.
I hereby direct the KRA to immediately pursue such unscrupulous traders who are adjusting their prices on the pretext of charging VAT.
Licha ya agizo la serikali kuyaonya baadhi ya maduka makuu almaarufu supermarkets kutoongeza bei kwa bidhaa ambazo hazikuwekewa ushuru wa thamani unaotozwa bidhaa muhimu, yani VAT, kwa asilimia 16, idadi kuu ya maduka hayo yameonekana kukiuka kanuni na kuongeza bei, mzigo unaomwangukia mwananchi wa kawaida. Ilikuwa ni kizaazaa kwenye operesheni ya kubaini bei halisi kwa bidhaa hizo, hasa baada ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo ya VAT iliyoendeshwa na maafisa wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA, huku watuhumiwa hao walipojaribu kukataa kukamatwa. Hata hivyo, watu 9 walikamatwa baada ya kubainika kuwa maduka yao yameongeza bei kwa bidhaa ambazo hazikuathirika na VAT na hivyo basi hazikustahili kuongezwa bei, kumaanisha wamevunja sheria.
Kwa sababu ya kilio cha wananchi na pia azma yetu kuhakikisha ya kwamba sheria inatimizwa, ndipo tumeanzisha operesheni hii. Kwa sasa tuna maafisa karibu 400 kote mjini Nairobi ambao wanatembea kutoka duka moja hadi nyingine kuhakikisha kwamba sheria hiyo inatekelezwa vile ambavyo inatakikana.
Operesheni hiyo ilifanywa katika maduka ya bidhaa za watoto na maduka ya jumla almaarufu supermarkets kama vile Tuskys, ambako bei ya taulo za hedhi zilipandishwa na kuuzwa bei isiyo halisi. Katika duka la Ibrahims, dawa kama vile Panadols zilipandishwa bei sawia na maduka ya Nakumatt. Hii ikimaanisha kuwa maduka hayo huenda yakafunguliwa mashtaka kotini kwa kukiuka agizo la serikali.
Ukitoza ushuru kwa bidhaa ambayo haifai utoze ushuru, unaweza kufungwa kwa hadi miaka 3 ama utozwe faini ya hadi shilingi milioni 1. Kwa hivyo sheria zipo.
Kampeni hiyo inatarajiwa kuanzishwa rasmi katika miji mikuu kote nchini siku ya Jumatatu wiki ijayo. Nikiripotia KTN Leo, mimi ni Ali Manzu.
Kwingineko kulikuwa na kizaazaa leo katika jumba la Jogoo pale wafanyikazi wa umma katika idara nne za serikali ikiwemo ile ya magereza, habari na wizara ya nje walipofurushwa ili kutoa nafasi kwa afisi ya inspekta mkuu wa polisi. Haijabainika wazi sasa wafanyikazi hao watapewa makazi wapi, kwani imebainika walikotarajiwa kupelekwa, yani katika jumba la Teleposta, serikali ina deni kubwa.
Nje ya afisi za jumba la Jogoo jijini Nairobi, mvutano kati ya maafisa wa polisi na wafanyakazi wa umma. Zaidi ya wafanyakazi 500 wa serikali waliokuwa wakifanya kazi katika jumba la Jogoo wamebaki bila mwelekeo baada ya kufurushwa nje ya afisi zao.
Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia waliwazuia wafanyakazi hao kutoka idara nne tofauti za serikali kuingia afisini zao. Masaibu yao yanatokana na mmiliki mpya jumba hili la Jogoo, Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, na maafisa wengine wa idara ya polisi wa utawala ndio wanahamia jengo hili sasa.
IG naye pia ako na watu wake ambao wanataka kufanya nao kazi, ambao lazima wafanye kazi. Hatuwezi kuwazungumzia mengi, lakini tuelewe ya kwamba kuna watu wanataka kufanya kazi hapa, hawajaweza kuingia ndani ya maofisi zao mpaka sasa.
Msemaji wa polisi hakutueleza idadi ya maafisa wa polisi watakaoingia katika jumba hilo na mahala ambapo waliofurushwa watapelekwa.
They'll be given a time for them to clear their offices.
That is when?
As soon as possible.
The Minister of Lands, Housing and Urban Development are negotiating. They are busy negotiating so that we can move there. You see, if it was a government house, we would just have walked in. Yes.
Inadaiwa juhudi za kuwapeleka katika jumba la Teleposta zimegonga mwamba, kwani serikali ina deni na pengine mpaka deni hilo lilipwe ndio wafanyakazi hao wa serikali watapata makazi mapya.
Officers who are Inspector General have called me. They have asked me to ask officers to go and pick their items, but I've told them they cannot pick their items without knowing where they put them. So the most important information we are waiting for is from the Minister of Lands, Housing and Urban Development. Once they tell us they have finalized discussion with Lloyd Masika, we are ready to move.
KTN imebaini kwamba kufikia sasa ni idara ya watoto tu iliyohamia katika jumba la Ex-Telecoms kwenye barabara ya Haile Selassie, huku idara zingine zikisalia bila mahala pa kwenda. Baada ya zaidi ya wafanyakazi 500 kufurushwa kwenye afisi zao katika jumba la Jogoo mapema hii leo, kauli mbiu inayotolewa na wengi ni suluhu ya haraka kufuatia mvutano kati ya afisi mbili za serikali. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, chama cha walimu KNUT kinajiandaa kwa uchaguzi wa viongozi wa taifa chamani humo mnamo Disemba mwaka huu. Uchaguzi huo hushuhudia kampeni za kiwango cha juu kote nchini. Kwa sasa inavyofahamika ni kwamba mwenyekiti Wilson Sossion anafanya kampeni ya kuchukua nafasi ya katibu mkuu, nafasi inayojulikana kuwa na ushawishi mkubwa. Wakati huo huo, kaimu katibu mkuu Mudzo Nzili ananoa makali yake ili kuchaguliwa kwenye nafasi hiyo hiyo ya katibu mkuu. Frank Otieno anatuchambulia siasa hizo jinsi zilivyo.
Chama cha KNUT kinafahamika kwa umoja wake nyakati za migomo ya walimu. Walimu kwa kauli moja huwa nyuma ya viongozi wao kwenye vita vya maneno dhidi ya serikali wakipigania maslahi yao. Sasa muda wa uchaguzi chamani humo unakaribia, viongozi wa sasa wakiwa mbioni kutafuta kura kutoka kwa walimu katika matawi yote humo nchini. Duru zinaarifu kwamba mwenyekiti Wilson Sossion yuko makini kutoa uongozi wa kuwa msemaji wa chama hicho kwenye nafasi ya katibu mkuu. Hata hivyo, kaimu katibu Mudzo Nzili anasema katu hatoiachilia nafasi hiyo. Nzili anasema mchango wake kwenye mgomo uliopita ulikuwa mkubwa na hawezi kupuuzuliwa. Akizungumza kwa njia ya simu, Nzili alithibitisha kwamba yuko kinyang'anyironi na kwamba atatembelea matawi yote ya KNUT ili kutafuta uungwaji mkono kwenye uchaguzi wa Desemba mwaka huu. Nzili anasema swala nzima hapa ni usawa wa ugavi wa mamlaka na uwakilishi kulingana na maeneo ya humo nchini. Amesema upo uelewano wa namna ya kutekeleza hilo. Sasa hivi eneo la Rift Valley liko na mwenyekiti wa taifa chamani humo ambaye ni Wilson Sossion. Eneo la kati yupo Samson Kaguma kama naibu wa kwanza wa mwenyekiti taifa. Magharibi ya Kenya ni nafasi ya naibu wa pili wa mwenyekiti taifa, nafasi inayoshikiliwa naye Wycliffe Omuchei. Mashariki ni nafasi ya mhazini wa taifa au mweka hazina, nafasi anayoshikilia Albanus Mutisia. Nyanza kwa sasa wanashikilia ofisi ya naibu mhazini, si mwingine bali ni Richard Kibagendi. Pwani kwa sasa ndiyo wenye ofisi kuu ya katibu mkuu, akiwemo Mudzo Nzili akikaimu nafasi hiyo kabla ya uchaguzi kufanywa. Nairobi ni naibu katibu mkuu sawia na Luo Nyanza. Uchaguzi chamani KNUT huchukuliwa kwa uzito wa kipekee, kwani chama hicho kiko na wanachama wapatao 200,000 ambao ni walimu wanaosimamia sekta muhimu ya elimu humo nchini, sekta inayoendesha uchumi na utandawazi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa sasa mwenyekiti wa chama hicho Wilson Sossion amesalia kimya kuhusu madai kwamba atasimama kwenye nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho. Ukweli utajulikana mnamo Desemba mwaka huu wa 2013. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo, Nairobi.
Na marhaba mtazamaji, taarifa hiyo basi ya Frank Otieno au mwalimu Frank Otieno nikitilia mkazo ndio tufikisha katika sehemu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza kwamba je, mvutano wa uongozi kati ya Wilson na Sossion na Mudzo Nzili Utaathiri chama cha KNUT? Je, mvutano wa uongozi kati ya Wilson Sossion na Mudzo Nzili utaathiri chama cha KNUT?
Basi bila shaka kuweza kufanikisha sehemu hii ya kauli yako, unaweza kutuma maoni ukianza na neno ndio au la kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @DarwishDaru au @mkapombe au ukipenda @KTN Leo.
Naam, lakini hata hivyo tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Na kwingineko, iwapo ulidhani utapata mteremko katika utumizi mbaya wa mihadarati na hata vileo, basi umenoa, kwani mwenyekiti mpya wa mamlaka ya kitaifa ya kupambana na mihadarati NACADA John Mututho ameonya kuwa wote watakaopatikana wakivunja sheria kuhusiana na vileo kwamba watakumbana na mkono mkali wa sheria. Mututho ambaye anakumbukwa kote nchini kwa kubuni sheria kali dhidi ya muda unaohitajika katika unywaji wa pombe, alisema yuko tayari kufufua sheria ya Mututho iliyoonekana kusambaratika tangu alipokosa kuchaguliwa bungeni mapema mwaka huu.
As far as I'm concerned, just follow Mututho laws, follow Mututho laws as written today, or go to parliament and repeal them, or face consequences according to Mututho laws. It is a very simple message to Kenyans. No shortcut whatsoever. You have your own right to repeal the law. You have your own right to complain. You have your own right to do anything. I saw on Ngong Road alone, Ngong Road, they were drinking as if there are no laws. 11 o'clock and there are so many drunk people in one of the big hotels along the Ngong Road. Why do we behave as if we are so impune to all laid down regulations and other things? The laws have, but the police, the provincial administration, and watch it, your boss. And just in case you don't know who is your boss, your boss is also my boss, called His Excellency the President of the Republic of Kenya. Told you it is 3 months and they are over. So I'm waiting for next week.
Na mtazamaji Paul, katika sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba je, mvutano wa uongozi kati ya Sossion na Mudzo Nzili utaathiri chama cha KNUT?
Naam, hivi sasa tunakwenda mapumzikoni, lakini tutarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia mhakiki mali. Mhakiki mali ni mtu anayetathmini vitu au mali na kuvitia thamani. Mfano katika sentensi: baada ya mali yake kuzuiliwa na madalali kufuatia karibu tena.
Wakazi wa mji wa Moyale ambao kwa muda wamekuwa wafugaji na wanabiashara sasa wameanza kushiriki katika shughuli za ukulima, lakini kulingana na wenyeji hao, ukulima huo hauendelezwi mahali popote ila palipo na mti mmoja kwa jina Oda. Inadaiwa mti huu huvuta maji kutoka chini ya ardhi, hivyo popote ulipo mti huo ukulima unawezekana, hasa ule wa unyunyiziaji maji mimea. Mwanahabari Kamche Menza alikutana na kikundi kimoja huko Moyale kinachojifunza kuhusiana na ukulima unaofanikishwa na kuwepo kwa mti wa Oda.
Ni shamba la mojawapo ya vikundi vya ukulima Moyale, shamba ambalo kulingana na wamiliki wake halingekuwepo, ila hapa kivutio ni mti huu unaofahamika kama oda, mti ambao japo kwa muda mrefu umekuwa miongoni mwa wenyeji hawa, sasa umetambulika kuwa na faida mno.
Oda pahali hii miti inapatikana huwa inaleta maji, inavuta maji.
Wanasema mti huu wa oda haukauki licha ya hali ya ukame ambayo mara kwa mara hushuhudiwa katika eneo hili, huu ukitajwa kuwa na takriban miaka 100. Hivyo basi kuwa kivutio kwa wengi na kuwapa fursa ya kujishughulisha na ukulima tofauti na asili yao ya ufugaji.
Tuliona tubadilishe mbinu katika Butia sublocation, watu wetu waendeshe mambo ya ukulima ya kumaliza njaa.
Na japo jamii nyingi bado zinaendelea na ufugaji, wanachama wa kundi la Tawakal wanajivunia shamba hili, mazao yake yakiwemo sukuma, paipai, migomba na hata miche ya miti ambayo huuzwa kwa mashirika kibinafsi hapa Moyale.
Kazi ya shamba ndio mzuri kuliko ya wafugaji, lakini zamani sisi tuko na ng'ombe nyingi sana. Sasa tatu nne hivi ile sina kamua tu hapa kwa watoto. Hakuna ng'ombe mingi. Sasa ng'ombe yetu ni hizi tu mashamba.
Tulipowatembelea tuliwakuta wakinyunyizia maji shamba hili, kwani hapa wanachama hawa walichimba kisima kinachohifadhi maji yanayovutwa na mti huu, hivyo basi kurahisisha kazi yao ya ukulima.
Sasa tuna pesa yake tuliweka account. Sasa wakati watoto wanaenda shule tunasaidiana na hiyo watu wa group tunaenda naye. Tamu ya kwanza tunasaidiana, ile ingine mwenyewe tu ndio nalipa.
Hata hivyo, wanasema kuwa hawana ujuzi wa kutosha kuboresha kilimo hiki. Wanadai kuwa huo ndio mwanzo tu, matumaini yao sasa yakiwa ni kulipanua shamba hili, na baada ya kugundua umuhimu wa mti wa oda, kilichosalia sasa ni kutumia mbegu zake kukuza miche zaidi ya mti huu kwa siku za usoni. Kamchemenza, KTN, Moyale.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Kenya imeweza kutetea taji lao la voliboli barani baada ya kushinda mahasimu wao wa jadi Tunisia kwa seti 3 bila jibu katika mechi ya tano na ya mwisho ya mashindano ya barani. Mchuano huo umefika tamati yake muda mchache uliopita katika ukumbi wa Kasarani. Kwingineko ni kwamba ni rasmi sasa awamu ya 18 ya michuano ya raga ya Safaricom Sevens itang'oa nanga hapo kesho. Hali ya usalama itadumishwa nje na ndani ya uwanja, huku mashabiki na wachezaji wote wakipewa ulinzi wa hali ya juu. Azimio la shirikisho la raga humu nchini ni kujumuisha Kenya katika kalenda ya msururu wa raga kote ulimwenguni. Bila shaka itakuwa ni yenye kupigwa darubini zaidi kutoka siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kasarani.
Awamu ya 18 ya michuano ya raga ya Safaricom Sevens itang'oa nanga siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kasarani. Hali ya usalama itakuwa ya kipekee nje na ndani mwa uwanja, huku mashabiki na wachezaji wakipewa ulinzi wa hali ya juu.
This competition is big business. It will be big business in tourism. It will be big business stimulating everything that goes with the business that goes with entertainment.
So people, we are saying, come with your kids, come with everybody, old and young, everything is safe. We have taken care of them.
Draw ya michuano hiyo ilitolewa hii leo, huku kundi A ikijumuisha timu ya pili ya Kenya ya Morans, Zambia, Botswana na Western Bulls. Kundi B itakuwa nao Australia Renegades, Uganda, mabingwa wa msururu humu nchini KCB nao Nakuru RFC. Kundi C itakuwa nao Samurai, Ubelgiji, Grenoble, Kenya Sevens Academy na Impala. Kundi D itakuwa nao England Royals, Kenya Harlequins na Homeboys. Timu kuu ya Kenya Shujaa itakuwa kwenye kundi E dhidi ya Western Province kutoka Afrika Kusini, Rwanda nao Mwamba.
So those are the five pools. The games on tomorrow morning would start very early at 9 o'clock with the school games.
Kutakuwa na mengi nje na ndani mwa uwanja, ikiwemo bendi tofauti zitakazotumbuiza na zaidi ya magari 3,000 zitapata maeneo ya kuegeshwa kuanzia hapo siku ya Jumamosi. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Ndiposa mchezo wa magongo urejee katika hadhi ya miaka ya hapo awali, timu za Kenya hazina budi ila kuweza kutoa ushindi katika kombe la barani kutoka wiki ijayo. Magongo ilisifika sana katika miaka au katika mwaka 2007, lakini sivyo mambo yalivyo kwa hivi sasa kutokana na ukosefu wa fedha ambao umechangia pakubwa katika kudorora kwa mchezo huu.
Huu ulikuwa mwaka 2007. Enzi hizo Kenya ilitamba sana katika mchezo wa magongo, huku nchi pinzani zikishikwa na kiwewe wakishiriki na Kenya. Miaka mitano baadaye hali sivyo mambo yalivyo, na badala yake nchi zilizokuwa nyuma zimejongea Kenya, huku nchi hii ikisalia pale pale.
Sababu nyeti ilikuwa ni kwa sababu ufadhili ulikuwepo sana kushinda vile kumekuwa sasa. Hakuna spoti inaweza kuendelea bila fedha.
Kenya itakuwa mwenyeji wa taji la barani, na kutokana na kujiondoa kwa Misri, matumaini ya Kenya kufuzu yameongezeka, na kulingana na washikadau, iwapo Kenya itafuzu, bila shaka itatakasa baadhi ya mioyo ya wapenzi wa magongo nchini.
Ya kwanza ni kufuzu kwenye dimba la kilimwengu na pia kuonesha vile tumeimarika hadi sasa katika mchezo wa hoki.
Timu hizi za kinadada na wanaume hazijakuwa na matayarisho kabambe, lakini matumaini ya Kenya yamewekwa kwa mabega ya chipukizi hawa kuhakikisha kwamba wamerejea katika hadhi ya mwaka 2007.
Vijana kwa sasa wako na motisha, wako na ari ya kutaka kufanya vema hata ingawa tuko na changamoto.
Baadhi ya nchi zinazotarajiwa katika mashindano haya barani ni Afrika Kusini, Ghana, Nigeria, kisiwa cha Ushelisheli na Namibia.
Hassan Juma, KTN Michezo.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na GoTV Shield. Who will rise above the rest? Who will lift the trophy? It's the GoTV Shield Tournament presented by SuperSport on GoTV.
Na mtazamaji, awali katika sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba mivutano iliyopo katika KNUT itaathiri utendakazi ama uongozi wa chama hicho. Kwa haraka haraka tu, Mr. Barasa, kupitia tweet yako hapo umesema Bwana Sossion kama katibu mkuu ni haki yake kupigania kiti chochote kile, inaitwa demokrasia.
Na bila shaka Muhammad kutoka Isiolo naye amesema hapana, lakini Sossion atosheke na kuwa mwenyekiti.
Ni hayo tu kwa sasa. Mie ni Ahmed Dharwesh nikisema shukran kwa muda wako.
Nami ni Mashirima Kapombe, usiku mwema.
Kwa heri.